Tunatakiwa kunywa maji mengi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo inatokea ni kwamba kuna watu hawanywi maji, mtu anapenda tu akisikia kiu kanywa juisi, amesikia kiu kanywa bia, yaani ye maji kwake ni kitu ambacho hakipo.
So, yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kumbe ndio kinaleteleza ngozi kuwa kavu.
Ni kweli, ni kweli.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi, unaposikia kiu ya maji, kunywa maji badala ya soda.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo ningependa ndugu watazamaji waibebe hivyo. Unaposikia kiu ya maji, kunywa maji badala ya soda.
Mm.
Kwa sababu gani?
Wala bia.
Wala bia. Kwa sababu mwili unaweka aina fulani fulani ya viashiria kwamba una uhitaji wa maji kulingana na upungufu wa maji ambao umetokea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna baadhi ya process, mifumo fulani fulani ambayo huwa inatokea kwenye mwili. Mfano, ukikaa sehemu kwenye joto kali, sawa, ukafanya mazoezi sana, sawa, na shughuli zozote ambazo zinahusisha mfumo wa mwili kukaa kwenye hali fulani ya kujichangamsha, mifumo hiyo huwa inapelekea mwili kupoteza maji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwili unapopoteza maji kwa njia yoyote ile, basi ni lazima ngozi unaiacha inakuwa kavu.
Mm.
Kwa hizo ni moja ya sababu ambazo zinaweza zikachangia mwili kuwa na ngozi kavu. Lakini pia kingine, kuna vitu asilia.
Mm. Mm.
Yaani mwili wetu jinsi ulivyotengenezwa, kuna vitu asilia ambavyo vinasaidia maji kuendelea kukaa juu ya ngozi.
Zoa is the way to go.